Naam, huu ni msafara wa msemaji wa klabu ya soka Yanga Afrika Ali Shabani Kamwe ukiwa unawasili hapa katika viwanja vya Zakhem Mbagala tayari rasmi kuhakikisha kwamba anakwenda kuzungumza na wananchi waliojitokeza katika viwanja hivi kuelekea kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baina yao dhidi ya USM Alger unatarajiwa kuchezwa mwishoni mwa juma hili ya Mei 28 mwaka 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ngoma, shangwe na nderemo unachoendelea hapa, kubwa zaidi ni hamasa kuelekea katika mchezo huo. Inayopigwa hapa ni ile celebration ya kitaifa, celebration ya wananchi wa Yanga Afrika, ile celebration ya mwamba Predator Fiston Kalala Mayele, ndicho kinachofanyika hapa. Mambo bado ndicho kinachoendelea hapa, shangwe kwelikweli, wananchi wakiwa wanafanya kila linalowezekana kuona namna gani ambavyo wanatengeneza hamasa kuelekea kwenye mchezo huo. Ngoma, shangwe, nderemo, vifijo kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Anayesubiriwa hapa ni msemaji wa kikosi hicho Ali Shabani Kamwe, ambaye yeye ndio mwenye jukumu la kuhakikisha anakwenda kuzungumza kwa niaba ya uongozi, kwenda kuzungumza na wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga Afrika kuelekea kwenye mchezo huo wa Jumapili hii ya Mei 28 mwaka 2023. Shangwe limenoga kweli kweli, Zakiemu, mambo bado ni kama unavyoshuhudia hivyo, mambo yanaendelea, ngoma, shangwe, nderemo na vifijo kwa hali ya juu kweli kweli. Kwa unashuhudia hapo kila mmoja akionyesha kile ambacho anacho kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia, kila mmoja akitengeneza kila linalowezekana kuona namna gani ambavyo anaweza kuwafanya wananchi kuwa na furaha, lakini hamasa kuelekea kwenye mchezo huo inakuwa ya kumwaga kweli kweli. Na mzalendo nambari 1, mzalendo nambari 1, nambari 1 wa nchi hii, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye tayari amekwisha kujitolea kila awezalo kuhakikisha kwamba hamasa inakwenda kuwa nzuri kweli kweli, akitoa kiasi ama akiahidi kiasi cha shilingi milioni 20 kwa kila goli ambalo litafungwa katika mchezo kwa upande wa Yanga Afrika, lakini pia vivyo hivyo akigharamia jumla ya tiketi 5,000 za kuelekea kuwafanya mashabiki wa Yanga Afrika kuingia katika mchezo huo kwenda kuwashuhudia mchezo wa fainali na kuanikiza lile jeshi 11 la mwalimu Profesa Nasreddine Nabi, basi linapata hamasa ya juu kweli kweli kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia vivyo hivyo na kuwafanya pia wananchi kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia katika mchezo wa marejeano kule nchini Algeria, akitoa ahadi ya kuwasafirisha kwa ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATCL kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Unashuhudia hivyo kinachoendelea Zakhem Mbagala. Wananchi, mashabiki na wadau wa mchezo wa mpira wa miguu wenye hamu ya kwenda kushuhudia kile ambacho kinakwenda kutokea Jumapili hii, wakiwa wanasubiri kila kitu kinakwenda kufanyika, kila jambo linakwenda kufanyika kweli kweli, basi mambo yanakuwa sawa bin sawia. Hivi ndivyo ambavyo wananchi walivyojitokeza hapa katika viwanja vya Zakhem Mbagala. Anayewasimamia na kuwaongoza safari hii ni mkuu wa kitengo cha digital wa kikosi hicho cha Yanga Afrika, Privadinho, akiwaonyesha kila kitu kifanye sawa sawia, akiwaelekeza kila mmoja anyoshe mkono mmoja juu. Je, anataka kwenda kufanya nini? Tusubiri. Amezungumza kwamba wimbo wao wa taifa ndio ambao wenye la kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa bin sawia. Wimbo gani wa taifa unaosubiriwa? Kila kitu ndicho ambacho kinatakiwa kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya. Wanasubiri shangwe kweli kweli kuelekea kwenye kile ambacho kinakwenda kutokea. Nini kinakwenda kutokea? Privadinho anawaambia nini? Tusubiri tuone kile ambacho anawaambia.